Tegemea. Wale waliokudharau ndio watakaoomba msaada nyumbani kwako. Nataka ukiondoka hapa uwe na roho ya kifalme ndani yako, uwe na uwezo wa kifalme ndani yako, uende kifalme, utembee kama mwana wa mfalme, uende uwe juu. Unaelewa ninachosema? Daudi alikutana na nabii akawa mfalme. Sauli alikutana na nabii akawa mfalme. Mwanamke Mshunami alikutana na nabii alipata watoto. Nasema leo unakutana na nabii wa Bwana, lazima maisha yako yawe ya tofauti. Lazima iwe hivyo. Lazima iwe hivyo katika jina la Bwana. Yusufu alipelekwa gerezani, lakini saa ya Bwana ilipofika, watu walioenda kumwangalia gerezani hawakumkuta. Waliambiwa tu na wafungwa kwamba Yusufu haitwi mfungwa tena, ni waziri wa nchi ya Misri. Jina lako litabadilika. Vinywa vya maadui zako vitabadilika kusema juu yako, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Biblia inasema wanafunzi walikwenda kaburini kuangalia maiti walioilaza kaburini. Walipofika walikutana na malaika, akawauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Yule Yesu mnayemtafuta hapo makaburini amewatangulia kwenda Galilaya. Nasema unaenda kuwatangulia maadui zako. Piga kelele, sema amen. Watakuja kwenye nyumba uliokuwa umepanga, watauliza mpangaji yuko wapi? Wataambiwa yule sio mpangaji tena, amejenga nyumba yake mwenyewe. Unataka nikupe upako wa kuwatangulia maadui zako? Yesu alikuwa na huo upako, alizikwa, alafu walio hai wanakuja kaburini, malaika anawaambia huyu mliyekuja kumtazama kama maiti amewatangulia. Amewatangulia. Yuko Galilaya kabla ninyi hamjafika. Kuna baraka ambazo Mungu akizileta kwako zinaweza kubadilisha historia kabisa ya maisha yako. Usiwe mnyonge, elewa kwamba nabii amekuja kuninyanyua. Usitoke mlangoni pale ukiwa na huzuni tena. Uondoke ukiwa unakwenda kifua mbele, una uhakika kimeeleweka. Imani iko hivyo, kuamini yamekwisha tukia. Kubadilishiwa maisha ni tukio la mapenzi ya Mungu, na Mungu amependa abadilishe maisha yako. Labda umeolewa kwenye familia ya wachawi, toka umeenda kwenye hiyo familia kila mtu umekuta ni mshirikina na umekata tamaa sana. Sikiliza neno la Bwana, wewe ni nuru ya ulimwengu. Nikiomba upako kwa ajili yako, huo ukoo wa mume wako watabadilishwa kupitia uwepo wako. Watasema tangu ulipokuja tumeanza kuona baraka katika familia yetu. Unataka upeleke baraka? Watu wengi mnatarajia kupokea baraka. Mimi nataka ujue leo tofauti. Fikiria kuwapelekea watu baraka zako. Kabla hujawaza ni nani atakayenisaidia, anza kuwaza wewe utamsaidia nani. Anza kuwaza. Narudia. Kabla hujafikiria ni nani Amen. Wakisema amen, wao watazidishiwa, wewe utabaki na ulichosaidiwa. Kikiisha utaomba kingine, mwisho unaitwa ombaomba. Anza kuomba Mungu akufanye kuwa msaada wa watu wengine. Nataka uwe hivyo kuanzia jioni ya leo. Uwe baraka kwa watu wengine. Uwe nuru halisi ya ulimwengu. Jesus Lord. Sikiliza mwana Mungu, nikwambie kitu. Mungu ana mpango wa kukufanya wewe ukatawala. Ana mpango wa kuleta tena baraka kwenye familia yako. Ana mpango wa kuondoa machozi uliyokuwa nayo kwa miaka mingi. Leo omba moyoni kwamba Bwana nifanye kuwa baraka. Mungu anamwambia Abraham, nitakubariki na utakuwa baraka. Na kila mahali utakapokwenda kanyaga miguu yako,